Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Ally Yahya Mhata atafuatiwa na Mheshimiwa Kirumbe Shaban Ng'enda. Mheshimiwa Muharami Mkenge ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha siku ya leo kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu. Lakini pili, naomba nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda mbele. Tatu, Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana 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 Waziri Mkuu kwa hotuba yake nzuri sana ambaye jana ameielezea taifa letu, hotuba ambayo imekava mambo mengi. Sasa kwa ufupi, Mheshimiwa Spika, mimi naomba nizungumzie mambo mawili makuu ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyazungumza katika hotuba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumzia swala la maji. Sisi sote tunajua changamoto zilizopo sasa hivi juu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini namshukuru sana Waziri Mkuu na ishirikiana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa jitihada ilizofanya kukabiliana na tatizo hili la maji hasa katika jimbo langu la Nanyumbu. Mheshimiwa Spika, ndani ya jimbo langu la Nanyumbu, wakati mama yetu Samia Suluhu Hassan anachukua nchi, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Ndoo ya maji ilifikia shilingi 2500. Ndani ya miaka hii miwili amefanya mapinduzi makubwa, na sichelewi kuyaeleza ndani ya bunge lako nini kimefanyika ndani ya jimbo langu. Mheshimiwa Spika, wakati tunachukua mama anaingia madarakani, kata zifuatazo zilikuwa hazina maji kabisa na wala walikuwa hawajui nini maana ya maji ya bomba. Lakini leo ninavyozungumza tuna maji ya bomba na wananchi wananufaika na huduma hiyo. Kata ya Nandete walikuwa hawajui kabisa huduma ya maji. Kata ya Mikangaula walikuwa hawajui kabisa huduma ya maji. Kata ya Nangomba, kata ya Mikangaula na Ngomba walikuwa hawajui kabisa. Kata ya Kamundi walikuwa hawajui kabisa. Lakini ndani ya miaka miwili imefanyika mapinduzi makubwa. Leo wananchi wanajua nini maana mabomba na nini maana ya maji safi na salama. Jambo hili namshukuru sana Waziri Mkuu kwa kuisimamia serikali vizuri na hatimaye wananchi wananufaika na huduma hizi. Lakini ndani ya hotuba yake Mheshimiwa Spika, Waziri Mkuu amezungumzia upatikanaji wa maji katika ile miji 28. Wilaya yangu ya Nanyumbu ni moja wanufaika wakuu wa ile miji 28. Utakumbuka kwamba mwaka jana tulitia sahihi ule mkataba. Ule mkataba tulitia sahihi pale Ikulu kwamba wakandarasi wale waje katika majimbo yetu na watekeleze mradi huu. Lakini mradi huu umechelewa sana. Ndani ya mwaka mmoja, Mheshimiwa Spika, mradi haujaanza. Nimefurahi jana mara baada ya Waziri Mkuu kuzungumza, nikakutana na Waziri wa Maji na amenihakikishia kwamba sasa kila kitu kimekamilika na huu mradi unakwenda kuanza. Naomba niwahakikishie wananchi wangu wa jimbo la Nanyumbu, mradi huu unakuja kuanza na vijiji takriban 20 vitanufaika na mradi huu. Hili ni jambo la kupongeza sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Spika, mradi huu wa maji pamoja na kwamba unapita katika vijiji mbalimbali hadi kufika katika mji wa Mangaka, hapa ndipo kwenye walengwa wakubwa katika mji huu. Wananchi wa Mangaka wanashindwa kuwekeza katika miradi mbalimbali ya kiuchumi kwa sababu ya ukosefu wa maji. Leo utashangaa gesti zetu au zote za Mangaka tunachukua maji ya kopo, hatuna maji ya bomba. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba mradi huu utawezesha wananchi ambao walienda kuwekeza mbali na wilaya yetu watarudi na kujenga nyumba nzuri, mahoteli, na hatimaye wale watu watalii wanaotoka Msumbiji kuja katika mkoa wetu wa Mtwara watakuwa na mahali pazuri pa kufanya shughuli zao za starehe. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba pia niipongeze serikali katika miradi. Kuna miradi mikubwa ya mabwawa ndani ya jimbo langu. Kuna ukarabati mkubwa wa bwawa ndani ya Kata ya Sengenya ambao serikali imetoa bilioni 3 na milioni 400. Mradi huu unaanza hivi karibuni na takriban vijiji 10 vitanufaika na mradi huu. Mradi wa upanuzi wa bwawa la Sengenya. Lakini katika kata ya Maratani serikali imejenga bwawa kubwa lenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 500, lakini imeleta bilioni 3 na milioni 600 kwa ajili ya kuweka mtandao wa mabomba. Vijiji vinne vitanufaika na mradi huu, vijiji cha Lipupu, Maratani, Mchangani na Malema. Mambo yote haya maendeleo yamefanywa ndani ya kipindi kifupi chini ya utawala wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nampongeza sana sana. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa uchimbaji wa visima ndani ya miaka miwili visima visipopungua 25 vimechimbwa ndani ya jimbo langu, na mikakati inaendelea katika kuhakikisha kwamba sasa visima hivi vinawekwa mitandao ya maji ili wananchi wanufaike. Baada ya kutoka hapo, Mheshimiwa Spika, naomba naende kwenye mtandao wa barabara. Naipongeza sana serikali. Wakati mama yetu anaingia madarakani, jimbo langu la Nanyumbu lilikuwa napata shilingi milioni 550 kwenye TARURA. Leo ninavyozungumza tunapata bilioni 2 na milioni 400. Ni jambo la kupongeza sana sana. Lakini sio kupata fedha tu, fedha zile tunazisimamia. Mimi kama mbunge wa jimbo lile nahakikisha matumizi sahihi ya fedha, value for money ionekane. Ndani ya miaka miwili, Mheshimiwa Spika, tumeweza kujenga barabara kilomita 4.5 za lami, jambo ambalo ndani ya wilaya ya Nanyumbu kitu lami ilikuwa hakipo ndani ya mji wetu. Leo ndani ya jimbo langu tumeweza kuweka taa za barabarani, jambo ambalo wananchi walikuwa hawajui kama kuna taa za barabarani. Hii yote imefanyika chini ya miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni jambo la kupongeza sana sana sana. Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Spika, tumeweza kujenga madaraja yasiyopungua 15, makalavati na vivuko mbalimbali. Hii yote ni kwa sababu fedha zimekuja, lakini tunazisimamia. Na mimi naomba niwape rai ndugu zangu wa bunge, fedha hizi zinazokuja sisi tuwe wasimamizi wakubwa hizi fedha. Tunatambua kwamba kuna TARURA, kuna injinia wa TARURA, lakini bado mbunge una thamani, una sababu ya kusimamia matumizi sahihi ya fedha hizi. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, naomba niipongeze tena serikali kwenye kilimo. Wilaya yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikumbwa sana na baa la njaa. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Samia Dr. Samia Suluhu Hassan tuliomba msaada wa chakula cha bei nafuu na imetupatia takribani tani 1000. Wananchi wamepata mahindi ambayo yameuzwa kwa bei nafuu. Lakini kuna baadhi ya watendaji ambao hawakuwa waaminifu, walitumia fursa hii kujinufaisha. Nampongeza sana mkuu wetu wa wilaya Mama Chaulembo na kamati yake yote ya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa walioifanya ya kupambana na hawa watumishi ambao si waaminifu. Na hivi ninavyozungumza wengi wamepelekwa mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo mimi naipongeza sana serikali, ila rai yangu kwa serikali, tunatambua tuna njaa, tunahitaji wananchi wawezeshwe pembejeo kwa wakati, mbolea kwa wakati, ili waweze kuepukana na baa la njaa. Sasa hivi kinachofanyika, Mheshimiwa Spika, mbolea iko mbali na wananchi. Haiwezekani wilaya ya Nanyumbu mtu afate mbolea kilomita 54 alipo. Ili jambo litakwamisha sana maendeleo ya wakulima wetu. Kwa hiyo naomba serikali iliangalie hili chini ya Wizara ya Kilimo. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba tena kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa yale yote ambayo yanaendelea kuyafanya ya kuhakikisha kwamba wananchi wa nchi hii wanaishi katika maisha yaliyo bora na salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi. Asante sana.
Asante sana.